Nyingi mbili na tumeambulia alama moja ambayo ni dogo. Kwa hiyo yote kwa yote tu ni kwamba kila mwanasimba anaumizwa na matokeo haya, lakini hii inakuwa ni kama kutia kidonda ni kama kutia chumvi kwenye kidonda kibichi. Tukiwa bado tunaugulia matokeo mabaya ambayo tumepata weekend iliyopita. Leo tulitegemea walau tungewapa faraja na furaha wana Simba kwa kushinda dhidi ya Namungo, lakini kinyume chake ni kwamba tumekwenda kupata sare. Ukitazama kwa jicho pana, tumedondosha alama 5 ndani ya mechi mbili, na ile vita yetu ya kuwania ubingwa tayari sasa tuko behind alama 2 dhidi ya mpinzani wetu. Kwa hiyo kila mwana Simba inamvuruga, kila mwana Simba inamchanganya, anaona sasa mambo yanazidi kuharibika, na matokeo ya leo yame kwa sababu kuna wengine ambao walishakubali ya kwamba okay, it's football, tugange ajayo. Tumekwenda kuganga ajayo, tumekutana na sare dhidi ya Namungo. Inaumiza, inavuruga, lakini hakuna namna. Lazima tuangalie sasa ni wapi tumejikwaa, tufanye marekebisho ya haraka haraka ili twende hatua inayofuata. Bahati nzuri sana isiyokuwa nzuri ni kwamba ligi inasimama, tunakwenda kwenye international break. Tuna almost siku 15 hapa za timu kupumzika, wengine wakiwa kwenye majukumu ya timu ya taifa. Ni muda mzuri na sahihi sana ya kufanya kila yanayowezekana sahihi kuibadilisha timu na kuirejesha katika makali yake. Na ndani ya kipindi hicho maana yake ni kwamba mwalimu anatakiwa amepatikana, ameshafika, ameshakaa na wachezaji, ameshajua kama kuna mapungufu kwa wachezaji basi aongeze, kama kuna cha kuongeza basi aongeze. Na bahati mbaya ni kwamba tutakaporejea tu tuna Champions League tarehe 25 dhidi ya ASEC Mimosas. Sio mechi ya kwenda kubahatisha hiyo, ni mechi ambayo unapaswa kuingia ukiwa na uhakika wa kwenda kuchukua alama tatu. Kwa hiyo ni matokeo mabaya, lakini yanatupa funzo zaidi nini tufanye kuelekea katika mechi zinazokuja.
Baada ya kupoteza na mtani Young Africans kwa bao 5, kitu cha kwanza ambacho kama klabu kilifanyika ni kufikia makubaliano pande zote mbili kati yenu na kocha Robertinho. Lakini kwa upande wa mashabiki ambao nimeweza kuzungumza nao, wengi wao wanaona shida.